Kuitwa na Yesu na kuepuka chachu ya Mafarisayo. Kama unaweza kuandika ni vizuri sana, lakini pia tukumbushane tena ya kwamba mwana wa Mungu ambaye tunachangia safari hii ya kwenda mbinguni, ninakuomba unapokuja kanisani usiache kalamu, usiache daftari. Kila itwapo leo huwa mwanadamu anakula asubuhi, anakunywa chai, saa 6 anakula na usiku anakula. Tunakula milo mitatu. Kuna wengine wanapata mlo moja, wengine wanapata miwili, au wengine wanakosa kabisa. Lakini je, wewe ambaye Mungu amekupatia uwezo wa kupata hata mlo moja kwa siku? Haleluya. Tunapata nguo 2, 3, 4, 5. Tunakuwa na viatu viwili vitatu. Lakini mwana wa Mungu natembea bila silaha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashindwa au tunaona uzito sana kununua Biblia, tukisema ya kwamba hatuwezi kupata hela hiyo. Amen. Lakini kiukweli ukiweka nia itawezekana. Ukiona ya kwamba kuwa na Biblia, neno la Mungu, ina thamani kwako, basi utakuwa naye. Huna Biblia, hata daftari hutembee nalo na kuja ibadani. Kichwa chako si kompyuta. Hujaumbwa kama robot. Kuna mengine tusipoandika hatutoweza kukumbuka. Lakini tunapokumbuka na kusoma pale tulikoandika, tukamwambia Roho Bwana aendelee kutufunulia, atafanya hivyo. Mara nyingi sana huwa shetani anatumia watu kwa njia hiyo, ili kile anachojifunza unapotoka tu, mhubiri anapotoka madhabahuni, na yeye analeta sponge yake kufuta kile ambacho umesikia. Tuko pamoja? Basi ni vyema sana, kila mara huwa tunasema, lakini sijui kwamba ni tunapuuzia au ni roho ya kiburi imetuingia, sijui, lakini Mungu atusaidie. Nadhani uliye na masikio umesikia. Amen. Na wewe ambaye unaandika, si kuandika unaenda kuweka kabatini au uvunguni. Haleluya. Nitoe tu mfano kidogo labda kwa mwanangu Mary, siku chache nilizokaa naye, muda mwingi unakuta yuko kwenye daftari na Biblia anajikumbushia yale tuliyosoma. Haleluya. Inatakiwa iwe hivyo kwa kila ambaye amemjua Yesu, kwa kila ambaye anajua ya kwamba kwa nini Yesu kila mara alikuwa anafundisha. Hakuna ambapo tuliona ameenda kukaa tu kijiweni akicheka na kucheza na kucheza karata. Haleluya. Anapoleta mwalimu au mhubiri mbele yako ni ili uweze kufaidika kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Na hiki ndicho chakula chetu cha rohoni.
Unapopanda mboga mboga, usipozimwagilia maji, kama jua linawaka haziwezi kuwa. Si kweli? Si zitakauka bado hazijatokelezea. Lakini unakuwa na kazi ya kumwagilia kwa sababu unaona kule mbele zikishaota na kukua, hata kama jua ni kali nitauza na kupata nini? Na neno la Mungu ni hivyo. Usipolimwagilia kila mara halitaweza kustamini ndani yako na halitakuwa na faida yote kwako. Haleluya. Hiki kichwa cha neno nimekipatia hii kusema kuitwa na Yesu na kuepuka chachu ya Wafarisayo. Kuna kuitwa, na katika kuitwa ndani ya safari yako ya wokovu huwa tunakutana na Mafarisayo. Na Mfarisayo kazi yake ni kupanda chachu. Mfarisayo hana sura yake eti atakuja na fanana mkaa, hapana. Mfarisayo ni mwanadamu kama wewe. Sasa basi, unapoitwa, usipolinda wito, ukikutana na Wafarisayo watakurudisha nyuma au watakuikalisha chini. Naomba unisomee Marko sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 17, msomaji wangu mzuri.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Marko sura ya 2 mstari wa 13. Akatoka tena akaenda kando ya bahari.
Akatoka akaenda kando ya bahari,
Mkutano wote ukamwendea,
mkutano wote ukamwendea,
akawafundisha.
akawafundisha.
Hata alipokuwa akipita,
Hata alipokuwa katika safari zake, alipotoka kufundisha,
akamwona Lawi wa Alfayo
akamwona Lawi wa Alfayo
ameketi forodhani,
ameketi forodhani au kando ya barabara.
akamwambia, nifuate.
Akamwambiaje? Nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Akaondoka akamfuata.
Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake,
Watoza ushuru wengi waliketi pamoja na Yesu,
kwa maana walikuwa wengi wakimfuata.
kwa sababu walikuwa wengi wakimfuata.
Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia,
Yesu aliposikia aliwaambia,
wenye afya hawahitaji tabibu,
wenye afya hawahitaji tabibu,
bali walio hawawezi.
lakini wale wasioweza.
Sikuja kuwaita wenye haki,
Hakuja kutafuta mwenye haki, bali alikuja kutafuta mwenye dhambi.
bali wenye dhambi. Amen.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana nimepatia kichwa cha neno kinachokusema kuitwa na Yesu na kuepuka chachu ya Mafarisayo. Amen.
Haleluya. Kila mmoja wetu aliitwa na Yesu. Rudia mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita,
Hata alipokuwa akipita Yesu
akamwona Lawi wa Alfayo
akamwona Lawi wa Alfayo
ameketi forodhani,
ameketi forodhani, ama kwa Kiswahili kingine alikuwa kando ya barabara.
akamwambia nifuate.
Akamwambia nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Akaondoka akamfuata. Asante. Katika mistari yote walioisoma, nilichotaka tutazame sana ni huu mstari wa 14. Wewe umeokoka, mimi nimeokoka. Tumekutana Betania, hatukuwa tunajuana. Lakini nikianza kuuliza kila umoja, ni lini alimfuata Yesu na lini alikutana na Yesu? Sio sehemu moja. Haleluya. Unapokutana na Yesu, tazama huyu Lawi alikuwa amekaa hana habari, lakini kumbuka Yesu alikuwa anatoka kufundisha watu maelfu, ila huyu alikuwa kando ya barabara amekaa. Alipomwona akamwambia nifuate, naye hakukataa, akamfuata. Tumemfuata Yesu. Sasa katika safari hii ya kumfuata Yesu, yeye hakuitwa tu Lawi eti aendelee kukaa. Alipoitwa akaambiwa nifuate, naye alinyanyuka na kumfuata Yesu. Ndiyo Biblia inatuambia. Na wewe ulipoitwa ni siku ile ulipokutana na Kristo ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikakubidi umfuate, maana ndiyo siku alikwambia nifuate. Haleluya. Lakini je, umemfuata kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa matendo yako? Umemfuata kweli kweli, ama umemfuata kwa mguu moja na mwingine ukauacha nyuma? Anapotwambia nifuateni, basi nyanyuka umfuate. Haleluya. Acha vyote mfuate. Ndiyo maana ninakwambia hivi, utafute kwanza ufalme wa Bwana, mengine yatakuja kama nyongeza. Unapomfuata ina maana umekutana naye. Ni kama vile Lawi alipomwona amekaa akamwambia nifuate. Alikuwa naye program? Hapana. Usiitwe mlokole tu ambaye bado hujaamua kumfuata Yesu kweli kweli. Ndiyo maana Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa nani? Wa mbinguni, na mengine. Na ndiyo maana mitume wake alipoachia anawafundisha ni jinsi gani ya kuomba. Haleluya. Aliwaambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unapoupata ufalme wa Bwana, mengine yote utayapata. Ukikutana naye akakwambia nifuate, kama jinsi nilivyokutana naye, kama jinsi ulivyokutana naye, kama jinsi kila mmoja wetu alikutana naye akamwambia nifuate. Siku ile si wewe, Haukuwa na mpango wa kumkubali, lakini kwa sababu alikuwa na mpango na maisha yako, ndiyo siku alikutana nao akakwambia nifuate nteze. Wapo wengi mliopokea pamoja Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini wengi wao walimpokea akawaambia nifuate, lakini wakarudi nyuma. Sasa wewe ambaye umeendelea safari, acha kuwa kivuli, acha kuwa vuguvugu, mfuate kweli kweli. Ukimfuata yeye, ufalme wake unakuja kwako. Ukisha kuwa ina maana umemwona ana kwa ana. Jina la Bwana libarikiwe. Utastopisha maombi yako kavu ya tatu na kuanza kukaa tu kumwambia Bwana, ninakutukuza, ninataka kutembea nawe, nione ufalme wako, nione uso wako, nikutane nawe. Mengine yote yanakuja kwa sababu umekutana naye. Utaacha kuweka maombi tatu kavu ya kuombea ugali na dagaa, kuomba ili upate kazi, kuomba ili ukisha kubali tukamfuata, ufalme wake unaposhuka, kwa sababu umekubali mzima mzima, ukwenda kipande. Ufalme unaposhuka nini kimebaki? Sina mfalme amekuja, si kweli eh? Sasa mfalme akisha kuwa pamoja nao utakosa nini? Kama ukikutana na mfalme wa dunia hii akakupa ulikuwa haja ya fedha akakupa, je, mfalme wa wafalme uliyemfuata? Sisi ndio tunajisababishia kudumaa na kubakia sehemu moja, kubaki ndani ya shida na mateso, lakini tumfuate, tuache yote kwanza, tutafute ufalme wake. Haleluya. Lewi akanyanyuka akamfuata Yesu. Kama jinsi siku ile ulipokutana na Yesu, mtumishi wa Mungu aliita nani anataka kuokoka, ukasimama bila kukuinua, ukapiga hatua. Haleluya. Wengine wanakutana naye lakini hawajui ya kwamba wamekutana naye. Na wale ambao hawakujua ya kwamba wamekutana naye ndio wanakaa wakiwa vuguvugu, si moto au baridi. Twende unisomee. Ninapenda sana kitabu cha Marko. Naomba unisomee Marko sura ya 8 mstari wa 14 na 15.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Marko sura ya 8 mstari wa 14. Wakasahau kuchukua mikate,
Wakasahau kuchukua mikate,
wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu.
wala chomboni walikuwa hawana ila mkate mmoja tu.
Akawaagiza akasema,
Akawaagiza akasema,
angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo.
rudia tena.
Nitarudia mstari wa 14. Wakasahau kuchukua mikate,
Wakaisahau mikate,
wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu.
hata ndani ya chombo walikuwa hawana, lakini umoja tu.
Akawaagiza akasema,
Akasema,
angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode.
amewaambia angalieni, hakuja pale, akaambia jihadharini na chachu ya kina nani? Ya Mafarisayo.
Farisayo.
Hawa waliokuwa anaongea nao ni mitume wake. Haleluya.
Amen.
Angalia, jihadharini. Muone, hakuambia muangalie tu, lakini amewaambia muwe makini na chachu ya Mafarisayo. Safari hii si ya mchezo.
Safari hii kuna Mafarisayo. Safari hii wanaweza kuwakatisha tamaa mkarudi nyuma. Safari hii kuna watu naweza kutana nao wakakwambia huyu Yesu nayemfuata nakupa nini? Mbona bado una kamba mbili? Mbona bado unavaa ebo ebo? Mbona maisha tunaona hayajabadilika? Aliyajua ya kwamba safari hii si mchezo. Akawaambia jihadharini na Mafarisayo. Yawezekana kuna wengine ambao wanasoma wanadhani labda ni chachu ya Mafarisayo, labda mikate Mafarisayo wanaweka chachu, si ndio? Tukianza kule si tunaona mikate, na walikuwa na umoja tu. Alitazama mioyo ya mitume wake, akaona ya kwamba kuna wengine asipowapa tahadhari wanaweza kumwacha na kurudi nyuma kwa sababu ya chachu ya Mafarisayo. Kwa sababu kama ni mikate, walimuona akiwapa watu 5,000 kwenye mikate mingapi na samaki wangapi? Aliona akiwapa watu 4,000 kwenye mikate mingapi? Angeshindwaje kuwapa mikate wale mitume? Silikuwa inawezekana? Maana ukiendelea unaona ya kwamba aliwaambia mumesahau. Hebu endelea chini kidogo mabango.
Mstari wa 16. Wakabishana wao kwa wao,
Wakabishana. Tazama sasa akili za wanadamu.
kwa kuwa hawana mikate.
Wanabishania mikate. Kile wanachotazama na kutafuta si ndicho Yesu anaona kule mbele.
Naye Yesu akatambua,
Yesu akatambua.
akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate?
Akawaambiaje? Mbona mnabishana kwa sababu hamuna mikate?
Hamfahamu bado wala hamjaelewa?
Yaani hamjaelewa na hamjafahamu.
Je, mioyo yenu ni mizito?
Mioyo yenu ni mizito.
Mna macho hamuoni,
Macho yapo lakini hamuoni.
mna masikio hamsikii,
Masikio mnayo lakini hamsikii, wala hamkumbuki.
wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano
Nilipovunja mikate mitano
na kuwapa wale 5,000,
na kuwapatia watu 5,000.
mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande?
Achia hapo mwanangu. Mikate mitano nilipoivunja nikawapa watu 5,000, mulichukua vikapu vingapi? Hadi mwanze, yani maongezi yote yawe ni mikate ndani ya chombo. Yani kwa aina nyingine maongezi yenu yanakuwa ya kipumbavu kuliko mfikirie safari mlio nayo. Na katika safari hii ambayo Yesu anatuambia nifuate, tunapomfuata hakuna kingine kinachosababisha watu waondoke ndani ya wokovu kama si hii mikate, kama si vyeo, kama si pesa. Wanasahau ya kwamba waliyemfuata ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Fedha na dhahabu vipo mkononi mwake. Ndipo tunapokutana na Mafarisayo Na wanatuweza kuturudisha nyuma. Kwa sababu gani? Tunafikiria kwanza tumbo, hatutafute ufalme wa Bwana. Shida. Lakini Biblia inatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine tutafanyaje? Tutaongezea. Jina la Bwana libarikiwe. Usipoanza kupeleka mawazo yako mbali, nitakula nini? Nitavaa nini? Nitafanya nini? Kwa nini fulani? Huyu mfarisayo hatakuweza. Lakini ukianza kugawanya mawazo yako, nusu inamfuata Yesu, nusu inafikiria utakula nini, atakuweza na atakupiga chini na utarudi nyuma. Haleluya. Ni kwa nini Bwana amenipa neno hili? Lakini ni kwa sababu anataka kutengeneza kanisa lake, anataka kutengeneza watu wake waliomfuata. Maana katika safari ya wokovu kuna milima na mabonde, kuna kushuka na kupanda. Anapobarikiwa fulani leo, baki kwenye magoti, tafutisha ufalme wa Bwana, tafutisha uso wa Yesu, na wewe utafikiwa. Ngoja nikwambie, alipogawanya mikate mitano kwa watu 1000 ngapi? Unadhani walipata wote kwa saa hiyo hiyo? Alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu 100 kwa 100, lakini aliwaambia wachukue kapu wawagawie mikate. Haleluya! Na kila mmoja alifikiwa kwa muda wake. Acha kuwa na pupa. Yesu yuko kwa ajili yako, bado mkate wako upo, hakuna atakayeuchukua kwa nafasi yako.
Oh yes.
Bado mkate wako upo. Maana hajibu wote kwa limoja. Kila mtu sahani ilimfikia. Mnaambia kuna sehemu wameandika kwamba yeye alisimama tu mikate fikia watu 5,000. Si tunaona walienda wanagawia, na samaki alimpa kila umoja umoja. Sasa walipata kwa siku hiyo hiyo. Mitume walikuwa wangapi? Kupana tu chakula ndani ya ukumbi ambao na watu 500. Wengine wanatokaga saa 7 usiku, chakula kinawafikia saa 6:30. Sasa watu 5,000 kwa watu wangapi waliokuwa wanagawa mikate hiyo? Alitaka kutuonesha ya kwamba hii mikate ipo tu, naye anao uwezo wa kuifanya kuwa mingi na kufikia kila umoja, ili yule aliyepata usije ukamchinja, usije ukampatanishia kule wamuue, usije ukamchukia, maana saa yako ipo na sahani yako itakufikia. Lakini hiki huwa tunakisahau. Tunawatega mafarisayo masikio kuliko kulitega neno la Mungu masikio ama Roho wa Bwana alichopumua. Na ndiyo maana wengi tunashindwa. Wengi inaonekana kwamba Yesu hawezi. Lakini sikiliza, hawahi wala hachelewi. Tunapokwenda kufikiwa, baraka ni zetu kwa sababu ni za Baba yetu. Kama alituambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutaongezewa. Yote sio nusu. Hakusema nitawapa nusu, ingine mtaitafuta. Tafuta kwanza ufalme, mengine atakupa. Lakini tunashindwa kuelewa. Wote tuko kwenye orodha. Lakini sahani haitafikia limoja. Hata tukifanya sherehe hapa, waga mnaanza askofu, mama askofu, na yule aliyekaa kule nyuma sahani inamfikia kwa muda wake. Je, Yesu Ambaye anavyo vyote mkononi mwake. Hakwenda kwanza jikoni kuandaa chakula au kutengeneza mikate kwenye furu ya kupatia watu 5,000. Kwako atashindwa au wewe ndio umeshindwa? Haleluya. Anajua ya kwamba mama Mkuda ana njaa, anajua ya kwamba mama huyu ana njaa, anajua ya kwamba yule ana njaa. Lakini sikiliza, anajua ya kwamba kabla mama Mkude hajakata nitakuwa nimemfikia ile nimpe anachotaka. Kabla huyu hajafa lazima nimfikie, nimpe anachotaka. Akitoka huyu ataingia huyu. Sasa ukitoka kule unaruka, unakuja unawapita hawa. Wewe ni mroho, si ndio tunasemaga? Kuna waroho katika kazi ya Mungu, na ndo hao wanaokuwa Mafarisayo. Wanataka kuruka step, waingie kwenye nafasi wanayoifikiria. Akitaka taua, akitaka atachonganisha, akitaka atafukuza, akitaka atabomoa, lakini aona amekalia kwenye kiti kile. Anasahau ya kwamba hata siku ya kumfuata Yesu hatukupokea Yesu kwa siku moja. Kila mtu alikutana naye kwa nafasi yake. Kila mtu aliona nafasi ambapo aliweza kukutana na Yesu na akamwambia nifuate. Vile hatukukutania kwa Yesu siku moja, lakini akatukusanyia sehemu moja ili tumwabudu. Ndivyo hivyo baraka zake zinakuja kwa kila umoja kwa wakati wake. Haleluya. Hebu naomba unisomee Marko hii, Marko 6 sura ya 6 mstari wa 39 mpaka 44 tunamaliza.
Neno la Mungu linasema Marko 6 mstari wa 39, akawaagiza wawaketishe wote,
Akawaagiza wafanyeje?
waketi wote, wawaketishe wote
Wakaketi wote.
wote, vikao vikao penye majani mabichi.
Wani vikundi vikundi kwenye majani mabichi.
Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili,
Ndio.
akatazama mbinguni akashukuru.
Akafanyaje?
Akatazama mbinguni akashukuru.
Akatazama mbinguni akashukuru,
Akaimega ile mikate,
akaimega mikate akawapa wanafunzi.
akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote.
Na wale samaki wawili wakafanyaje?
Akawagawia wote.
Akawagawia wote.
Wakala wote wakashiba.
Walifanyaje?
Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande.
Akatazama juu, akainua macho yake, akashukuru baba yake. Kumbuka alikuwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Akawapa nini? Samaki kila umoja umoja, si ndio?
Amen.
Hakumuita mtu nishikie hiki kitenga cha samaki alafu nitakuwa nagusa niwapatie wawili wawili, lakini kwa mkono wake alimpa umoja umoja mpaka wote wakafikiwa. Maliza.
Wakala wote wakashiba.
Wote walikula wakashiba,
Wakaokota vipande vilivyomegwa
wakaokota na vipande zile
vya kuweza kujaza vikapu 12
Imagine.
na vipande vya samaki. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume.
Hapo walihesabu wanaume tu. Eske ulikuwa wanaume tu? Hawakuwepo wanawake? Walikuwepo.
Eske hapa kwa watoto, lakini walihesabiwa ni wanaume tu. Haleluya. Walikula wakasaza, yani walishiba mpaka wakasaza, na wakaokota vikapu 10 na ngapi?
Na viwili.
Na viwili vya samaki na mikate. Acha kuwa na pupa. Akisha kufikia, mradi tu umemfuata, umeisikia sauti yake anakwambia nifuate, nawe ukafuata mzima mzima. Saa yako ikifika, sikiliza, utasaza. Utasaza mpaka na wale ambao hawakuwa wanajua kama unaye Yesu watashuhudia. Kinachotuua ni pupa. Kinachotuharibu, tunatafutia kwanza tumbo, ufalme wa Mungu baadaye. Haleluya. Sikwambie ukae saa 24 ukae hapa madhabahuni, hapana. Kutafuta ufalme wa Mungu, kuwa connected na mbingu kwa kila jambo unalolifanya, mshirikishe Kristo, alafu piga hatua, atabariki.
Oh yes.
Shida ni kwamba tunamuweka mfuko wa nyuma, tunatafutisha kwanza yaliyo yetu ya tumbo. Tunasahau ya kwanza alituambia tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Tunasahau ya kwamba, unajua kinachoniua ni nini? Aliambia mitume wake, ni kama mumesahau, si ndio? Wakati wanaanza bishana kwa sababu ya mikate. Nampenda sana, maana tunapokwenda kukutana na jambo huwa anatutahadhari. Haleluya. Haleluya. Anaweza kukutahadhari kwenye ndoto, au kupitia mtumishi wake, au kupitia neno lake, au kukukuta mwenyewe live kazungumza nao. Lakini kibaya zaidi ni kwamba tunayafunga masikio. Akawaambia mitume, ni kama mna masikio lakini mna macho lakini hamuoni. Mumesahau ya kwamba mikate mitano nilifanyaje hadi mkae kubishana kwa sababu ya mikate? Wale waliokula mikate walikuwa wameitengeneza, ama nilikuwapa hela ili mwende mkainunue? Akaambia jitahadhari na Mafarisayo. Kinachonishangaza ni nini? Mara nyingi tunasahau aliyetuambia tumfuate ni nani na nao uwezo gani. Tunafunga masikio ya rohoni, tunafungua masikio ya mwilini. Tunasikia ya mwanadamu zaidi ya yale ambayo Roho wa Bwana atuambia. Tunapotoshwa na mwanadamu, lakini tunasahau ya kwamba huyo mwanadamu hakuwahi kutuita kule tulikokuwa akatuambia tumfuate. Tunasahau ya kwamba hatukuja kumtafuta mwanadamu, bali tunautafuta ufalme wa Bwana. Nashangaa sana, Mfarisayo huwa na maneno matamu ili aweze kukushawishi, maana si yeye, ni roho iliyomo ndani yake. Wanaimbaje ile wimbo? Anayesema twende alafu anarudi nyuma. Ni nani? Nabaki nyuma. Ni nani? Wanaimbaje?
Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma. Haleluya. Mfarisayo anakuondoa uweponi pa Bwana, anakuondoa nyumbani kwa Bwana, anakuondoa madhabahuni kwa Bwana, anakupeleka huko, anakusukumia katika simba, lakini anabaki pale pale kuwatafuta wengine atakaorudisha nyuma. Nawe unamtega masikio ya mwili, ya rohoni unayafunga. Unasahau, na shetani anakusawilisha ya kwamba ulipotoka huko hukuja kumtafuta mwanadamu. Aliyekuita umfuate si mwanadamu. Why mwanadamu akurudishe nyuma? Kwa nini mwanadamu akukatishe tamaa? Amesema okay, hutamfunga mdomo wake. Amekutafuta okay, hutamkataza. Lakini je, masikio yako ya rohoni umeyafungua kuliko ya mwilini? Kabla hujatafakari anachokwambia, kumbuka ninaoutafuta ni ufalme wa Bwana na si ufalme wa mwanadamu. Haleluya. Mafarisayo ni kama manamba watatu. Haleluya. Wanakupakia kwenye daladala twende Kariakoo, lakini wao wanabaki pale pale. Wanakwambia mimi nataka niondoke, lakini kutoka hawatoki, ila wanakuondosha wewe. Tuwe na masikio ya kusikia na tuwe na macho ya kuona. Maana tunayemtafuta si Askofu Ndaki, si mchungaji Cecilia, si mama Mkude au mzee Mkude, si mtu yeyote mahali hapa. Tunautafuta ufalme wa Bwana. Ikiwa umekuja kumtafuta mwanadamu, utamsikia maneno ya Mfarisayo na utarudi nyuma. Lakini kama ulikuja kumtafuta Mungu, umekuja kutafuta ufalme wa Bwana, kama Kristo amekuita kweli nifuate, nawe ukamfuata, hakuna kitakacho kurudisha nyuma. Haleluya. Haleluya. Hata wakija kukwambia mama ni mchawi, mama ni mzinifu, mama anafanya 1 2 3, kwa sababu haukuja kumtafuta mama, utaendelea kutafuta ufalme wa Bwana. Yule anayerudi, na maana alikuja kwa sababu ya mtu, hakuja kwa sababu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuwa kwako mahali hapa si bahati mbaya. Kuwa kwako mahali hapa si ajali uliyokutana na. Kuwa kwako mahali hapa, sikiliza, ulikutana na Yesu huko, akakwambia nifuate, lakini akakuingiza Betania, akakwambia keti hapa ukafanye kazi yangu, lakini wewe unawasikiliza Mafarisayo. Wakati uliokoka ulijua utakuja Betania? Si haukujua? Wakati niliokoka nilijua siku moja nitakutana na Mama Manungu? Sikujua. Niliokokea huko kabisa. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa na makusudi, ili nikutane na Mama Manungu, nikutane na fulani, nikutane na fulani, tukaifanye kazi ya Mungu. Na anatuambia jitahadharini na Mafarisayo. Ukiwasikiliza Mafarisayo hatutaweza kuendelea kwa kile Bwana alichotuitia Betania. Haleluya. Ninachoomba, masikio ya mwili muda mwingine tuyafunge, tufungue masikio ya rohoni, ndipo tutaweza kuendelea na safari hii. Maana Yesu alijua ya kwamba mitume wakiendelea katika mikate, basi adui atapata nafasi ya kupita na kumwacha wanarudi nyuma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jumapili tulijifunza kuhusu roho ya uharibifu. Mungu anayo sababu, anatutengeneza, Na anatupa tahadhari ya kwamba safari hii si mchezo. Wapo Mafarisayo, wapo waharibifu, yapo mambo yanaweza sababisha ukaondoa macho yako kwa Kristo ukayaangalisha kwa wanadamu. Haleluya. Basi yawezekana wewe uliyeko mahali hapa, maana Roho wa Bwana anaposhuka na kuja kuzungumza na waliopo, anakuwa ameandaa mioyo ya neno hilo. Niseme ya kwamba aliye na sikio amesikia kile Roho wa Bwana amezungumza. Bado unayo nafasi ya kumwambia Bwana, kuna sehemu nimefungua masikio ya mwilini na ya rohoni nikayafunga. Kuna sehemu nilifumba macho ya rohoni nikaangalisha macho ya mwili. Kuna sehemu nilitamani kuiacha kazi yako. Kuna sehemu nimesababisha mtu fulani akakata tamaa. Lakini leo nimetambua ya kwamba yote wayajua. Haleluya. Nimetambua ya kwamba sikuja kumtafuta mwanadamu, ulinileta kwa makusudi yako, uliniambia nikufuate, na ukaniweka kwenye madhabahu ya Bethania ili niweze kukufanyizia kazi yako.